Nimeonekana, nimeonekana. Hello baby, uko wapi? Habari za sasa? Oh, unakumbuka leo ni siku yetu. Mungu nasi ametuonekania. Ujipange mapema na kale kasuti, na kusubiri na kusubiri sana. Mungu mwema ametimiza ndoto. Mungu mwema, leo ni siku yetu nasi kwetu baby kibao.
Umeondoka, furaha kibao, ni siku yetu.
Oh, Mungu ametenda,
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa machoni pa watu.
sheri Ay, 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 ay.
My good people, leo hii kama nilivyowaambia, she's the bride of the today. Naomba utuambie jina lako.
Kwa majina naitwa Mary.
Mary. Say hi to my people.
Hey.
Hauna butterflies?
Hi, sina, I'm relaxed.
Relax kabisa.
Exactly.
Okay. Siku ya leo umejiandalia vipi?
Siku ya leo nashukuru Mungu kwanza kwa kunifikisha siku ya leo. Ni siku nimekuwa nikiitamani, nikiomba Mungu aifikishe. Ni siku ambayo ninaenda kupata mchumba wangu niliyempenda. Siku ya leo naenda kuoleka. So niko na raha sana.
Unafilaje? Manake ni muda tu unaenda kuwa bibi ya mtu.
Nasikia raha sana, niko na furaha mingi.
Hiyo sura inakaa tabasamu kweli? Ana kwa mkono mwingine tu huyu ni mamake bibi harusi. Kwa hiyo ningependa utuambie jina lako.
Jina langu naitwa Christine Munyoki.
Christine Munyoki. Au una neno gani ya wosia kwa mwanao ambaye anaenda kuolewa siku ya leo?
Kwa mwanangu anayeolewa siku ya leo, kwanza nashukuru Mungu ni kwa maana Mungu ametembea pamoja na wao. Najua ya kwamba haijakuwa rahisi, na mimi namuombea sana anapofuka na kuwa mwanamke akasimamishe boma yake.
Wanasema ndoa ni ndoano.
Ndoa ni ndoano na inahitaji mtu kujitolea anapoingia katika ndoa na kuhakikisha ya kwamba amesimamisha kwa maombi na hata kwa kujitolea kumpenda mume wake.
Una neno gani la mwisho kwa mumeo?
Neno langu la mwisho kwa mume wangu, namtakia siku njema kwanza siku ya leo anapoenda kunioa, ikaweze kuwa siku ya baraka kwetu, siku ya kuleta mafanikio katika maisha yetu.
Mungu alisema mwenyewe, sio vyema uishi peke yako. Maisheri anakuletea msaidizi wa kufanana nawe, na ndo mimi sheri, tunafanana mwenendo, tunafanana. Mungu Baba ametenda, tuzidi kumwomba Mungu atupe nguvu, kwanza leo tuwe salama mpaka uzee wetu.
Umeondoka, furaha kibao, ni siku yetu.
Kibao moyoni, Mungu ametenda, kwetu, tutashuhudiwa
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa, machoni pa watu.
Mpenzi mtazamaji wangu wa TMK Media Services, nikisema harusini ungekuwa ushaelewa harusini tuko wapi. Hapa ni Mombasa 001 the city mwanangu. Tumekuja hapa tu kwa ajili ya jambo limoja tu, harusi yake Meshack Mbindyo pamoja na bibie Mary Ndolo. Hii ni harusi ambayo haijatokea Mombasa nzima. Kutufuata kwenye mtandao wetu wa kijamii, hii ni TMK Media Services. Kwa hiyo bila kuharibu muda, ningependa tu nijumuike bwana harusi ili akaweze kutueleza amejiandaa vipi siku ya leo, anaingoja kivipi. Sitaki kuzungumza mengi manake bwana harusi hapa ana mengi ya kusema. Ningependa tu utuambie jina lako.
Wa Meshack Mbindyo Kitulu.
Siku ya leo umejiandaa vipi?
Nimejiandaa kiakili niko sawa, kimawazo niko sawa, na niko tayari kufuka kuacha ujana na kuingia katika ulimwengu wa kuwa mzee.
Sasa hivi bibi yako haumuoni?
Jambo moja tu yenye unaweza umfanyia, yani useme tu ya furaha, ama unatarajia yepi baada ya harusi yako?
Ndio, ni kweli simuoni mke wangu mtarajiwa ambaye tunatarajia kufunga ndoa siku ya leo, na sijamuona mpaka saa hii, lakini nataka nimwambie ya kwamba haiwi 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 huwa. Kwa hivyo harusi imefika, mke wangu mtarajiwa Mary, dakika ni chache na hivi karibuni takuwa Mr. and Mrs. na mimi nitakuwa na jambo la kutabasamu na kufurahi.
Naitwa Reverend Stephen Munyoki Mulu na mimi natokea pande za Mtwapa.
Mtwapa. Neno moja tu ya wosia kwa kijana yako ambaye anaenda kufunga ndoa.
Jambo la kwanza nashukuru kijana wangu Meshack kwa kunichagua kusimama na yeye katika maisha ya ndoa yake. Nashukuru Mungu kwa wakati ambao tumekuwa tukiombea tukingojea umefikia siku ya leo. Naomba nimshauri ya kwamba atakapoingia maisha ya ndoa akaweze kuwa mtu mwaminifu, akaweze kumpenda mke wake na akaweze kujua mambo matatu kwamba ndoa ina changamoto, ndoa inalengwa na shetani na ndoa ni majukumu. Kwa hivyo akaweze kusimama na kumtegemea Mungu na ataishi maisha mazuri na Mary mke wake.
Hello, I'm Angeline. I'm not the bride, I'm the bride best friend. I'm Mercy. I'm not the bride, I'm the bride best friend. I'm Maureen. I'm not the bride, I'm the bride best friend. Hi, I'm Anne. I'm not the bride, I'm the bride's best friend. I'm Precious. I'm not the bride, I'm the best.
Hi, I'm Roslyn. I'm not the bride, I'm the bride's best friend.
I'm Dorcas. I'm not the bride, I'm the bride's best friend. Hi, I'm not the bride, I'm the bride's best friend.
Ila neno linasema wazi, ndoa iheshimiwe na watu wote. Oh, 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 twashukuru sana Mungu Baba, asante. Ah, umeondoka
Upweke umeondoka, ni furaha kibao, baby, ni siku yetu.
mpaka wazazi wanafurahi.
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa, baby, machoni pa watu.
Oh, eh, eh, eh. Ona kaka wanacheka, eh, eh.
Upweke umeondoka, ni furaha kibao, baby, ni siku yetu.
Kibao, mambo yanabadilika, eh, eh, eh.
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa, baby, machoni pa watu.
Ona kadada kanacheka, kanacheka leo, kanafurahi pia,
Upweke umeondoka, ni furaha kibao, baby, ni siku yetu.
kutuona tunafaulu.
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa, baby, machoni.
Hey, hey, yeah.
Oh baby,
Teddy B.
no. Dun, ta, da, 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 da. Yeah.
Oh baby, tan tarararan tan tan.
Mina kuchagua wewe, wewe uwe wangu, mume wangu, baba ya watoto wangu.
Kupendwa nawe majaliwa, kukuoa ni baraka. Mshikaji wangu wa maisha, oh baby I love you.
And for you, ninabadili mienendo yangu baba.
Baby for you, nina ukimbia ujana mama.
Nijenge boma nawe, zae watoto nawe, walee pamoja nawe, You talk, the way you walk, baby, you're the one for me. I swear you're the one for me.
Ninabadili mienendo yangu mama.
Baby, for you, ninaukimbia ujana wangu, yeah. Jenge boma nawe, zae watoto nawe, walee pamoja nawe, zeeke pamoja nawe.
Nataka nijenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, niziki pamoja nawe, chaguo la moyo, chaguo la moyo. Yeah. Otile Brown na Sanaipei, yeah. Oh yeah.
Undenza ntoni yo? Kuthenga lala ebusuku oh. Sithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you. You know that I love you, baby. I'm phoning one more want you, baby. I go do anything for you. Sithandwa sami, yeah. My baby, I've been thinking about you. What is it that you done to me, yo? Eh, njalo ngacabanga, hlala thetha ngawe. Did you pour me a love potion, oh? My baby, I can't stop thinking about you. Undenza ntoni wo? Kuthenga lala ebusuku wo. Isithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you. Undenza ntoni wo? Kuthenga lala ebusuku wo. Isithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you.
Baby, there's no one but you. All that I need, baby, it's you, you, you. Oh, yeah, yeah, yeah. I cannot imagine life without you. Stand some, I'm thinking about you. Ndihlala ndithetha ndithetha ngawe, hlala ndiphupha ndiphupha ngawe. Oh yeah, yeah, yeah. Undidlise ntoni na? I just can't stop thinking about you. Baby, all I want is you. Baby, there's no one but you. Ngoba you give me the juice, you bring me the juice. Undenza ntoni na? I just can't stop thinking about you.
Undenza ntoni wo? Kuthenga lala ebusuku wo. Isithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you. Undenza ntoni wo? Kuthenga lala ebusuku wo.
Nilikanite na ngombinge chawazungukite muno ngimwanda mundu mukanongi witwa kiveti na yuesheri chawa waetwe ningai nako nakwano bebinga uzuvia.
Wamependeza, wajapendeza? Yes.
Wanapendeza.
Tafadhali, tafadhali, kama una simu toka kwenye mstari, unaharibu video ya watu. Tafadhali, tafadhali, ondoka kwenye mstari, simama kando kabisa, usiharibu video ya watu. Asante sana. Wapi makofi na shangwe na vigelegele kwa bwana harusi? Hey. Yes.
Kweli wakwa nangakunenga ndaya mithenya yonthe pepi nangakusuvia kwa useo na uthuku kwa uwau na uima pepi nokakukwatha ngakusuvia napenda kindu ngwenda kutavya kula konda wikina pepi nengethya wendo witu ndaya suvia mutwano noikia masilai kwini nondo ni mome utulanga misyi mingi pepi muthenya no muthi muthenya ni witu pepi no kakwikia pete.
Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing.
Wanakuja pale wapambe wa bibi harusi. Wamependeza, wajapendeza? Wamependeza, wajapendeza? Sawa sawa.
Hello, baby. So unajua siku kuu ni leo. Baby. So unajua siku yetu leo. Hello, baby. So unajua nakuoa leo.
Haya maneno hayo.
Siku ni yako.
Eh.
Siku ya leo ni yako.
Tuangalie muda pia. Sio muda mwingi kuendelea pale kwa ajili ya kuokoa muda. Yes. Wapi shangwe na vigelegele? Harusi tunayo hatuna? Kuna maneno pale.
Daela Chikaya la patrona, Judas Ambetedesi.
Eh.
Sana studio. Haya, sasa wale wasichana wa kumtangulia bibi harusi. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Wapi shangwe na vigelegele? Naona tumepoa sana, tumepoa sana jamani. Hii ni harusi bana, hii ni harusi. Pastor Meshack.
Leo ni furaha, shangwe na furaha. Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Wapi shangwe na vigelegele? Familia wanaingia.
Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndiyo siku yetu
Jamani, vigelegele viko wapi?
Sasa ni pamoja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi,
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
haikuwa rahisi, lakini Mungu amewezesha.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Acha tubariki, tukazae na tuletee watoto wazuri. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Wapi shangwe na vigelegele?
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Jamani, mmepoa huku malezi huko, mnafaa kuwa mnatangaza harusi.
Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa ni pamoja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Asante studio, asante studio, naona wamefika pale, naona wamefika pale. Sasa songe kando na kando, ili na wao wengine wapate nafasi, ili tuweze kuwaleta na wale wasichana wadogo pale wanaitwa Flower Girls, wako tayari? Studio, naomba uniletee Flower Girls. Wapi shangwe na vigelegele kwao? Hey. Hey. Wapi shangwe na vigelegele ladies? Wapi bwana? Changamkia harusi. Hey.
Haya, tafadhali matrons, naomba mnipangia watoto hapa mstari mzuri ili wale wanaokuja pia wapate nafasi ya kuweza kusimama. Matrons, tafadhali tupange watoto vizuri na tusizibe njia, kwa sababu wanaokuja pale nyuma tutawahitaji wale. Haya, wote ni msafara wa bibi harusi.
Nataka mume, mume wangu, sitaki mume, mume wetu yule halisi toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Nataka mume, mume wangu,
Tafadhali tuongeze hatua, tuongeze hatua.
mume wetu
Muda haunasi, tuongeze hatua.
toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Yule halisi toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Yule halisi toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Vifuatavyo ni vigezo vyangu, lakini mapenzi yako yatimizwe Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele?
Awe mrefu, sio mrefu sana, lakini asiwe mfupi Baba. Awe mweusi, sio mweusi sana, lakini asiwe mweupe Baba.
Asante studio, asante studio. Naomba sasa niletewe bibi harusi. Amuona kwa macho yetu. Naona pale mlangoni kuna wasichana warembo wamesimama pale, wanasema here comes the bride. Kwa hivyo tafadhali, wakati bibi harusi anaingia, tafadhali sitaki mtu ameshika simu pale kando mwisho wa bench. Sasa naomba wamesimama mwisho wa bench wasonge ndani ili watu wa video waweze kuchukua video ambayo leta ndani kwa shangwe na vigelegele. Hebu tuone kama vigelegele vipo. Wapi shangwe na vigelegele? Yes. Hey. Bibi harusi akishasimama pale mlangoni, tutaweza kusimama sote kwa heshima ili tukaweze kumkaribisha na kumpokea rasmi bibi harusi. Naona Neti tayari amesimama mlangoni pale, naomba sote tusimame, sote tusimame, wapi shangwe na vigelegele? Bibi harusi yuko pale mlangoni tayari kuingia. Yes. Asante, asante. Wapi shangwe na vigelegele? Ndio. Heshima, naomba sote tusimame. Naona bibi harusi tayari ameshasimama mlangoni pale. Yuko pale mlangoni bibi harusi.
Lakini mapenzi yako yatimizwe.
Sana studio. Asante sana studio. Asante sana studio. Amefika, naomba tumpe nafasi akaweze kukaa. Kwa hivyo nafasi iko pale, bibi harusi tumpe nafasi, alafu mamaids na wasichana wengine wote tusimangalie vile vitu viko kule nyuma, tukaweze kukaa kule.
Nyote katika jina la Yesu, maids wakakae vizuri, watoto wakakalishwe vizuri. Haya, hebu tumpigie Yesu makofi jameni. Naona kama tumekasirika. Tupigie Yesu makofi ya shangwe. Asante, asante, asante. Karibuni nyote katika jina la Yesu. Ninaona sasa ni saa 6 na 46, saa 7 kasorobo, na ninataka twende katika hali nzuri. Leo ni siku ya Pastor Meshack na Mary, na hatutaki tuharibu wakati wao. Hivyo sasa ninachukua nafasi nikiwakaribisha nyote, wageni na kila mmoja, mjisikie kuwa nyumbani. Na ninasema hivyo nikiita praise and worship team mara moja waje hapa mbele watuongoze na worship fupi, ili tukaingie kwa maombi, na tukitoka hapo tutawaambia vile tutafanya worship. Praise and worship team wako wapi?
Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Kwa milele na milele.
Haya, hapana, hiyo ni sauti ya watu wawili. Uhuru wa Yesu kanisa. Basi simama kwa miguu yako dakika mbili tu. Nataka tumsifu Mungu kipindi cha dakika mbili ili tumuite Mungu mahali hapa aweze kuwa pamoja nasi. Tutapata praise moja na wimbo wa kuabudu, tumuite Mungu mahali hapa. Yesu. Juu, juu, juu. Hebu cheza muziki wa Yesu. Cheza muziki. Makofi kwa Yesu. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Oh, Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Oh, Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Wapi shangwe na vigelegele? Ay, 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 ay. Cheza muziki wa Yesu. Ay, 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 wa Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara. Oh, jina la Yesu. Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Ay, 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 ay. Jina la Yesu ni ngome. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Ay, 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 ay. Wapi shangwe na vigelegele? Cheza, hebu cheza Yesu kabisa jameni. Jameni, siku ya leo inapendeza sana mbele za Bwana. Cheza muziki wa Yesu. Twende. Nataka twende kwa Yesu sasa. Twende kwa Yesu. Oh, twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba. Oh, twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba. Haya, twende Sayuni kwa Baba. Twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba. Ay, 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 ay. Oh, wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe Yesu wangu. Oh, nimekupata, nimepata vyote. Wewe, wewe, wewe. 1, 2, 3, say Jesus. Amen.
Fadhili zako ni za milele.
Mungu Baba yetu, tunakuja mbele zako Baba tukitoa sala ya shukrani kwa vile ambavyo umetuamsha katika uso wa nchi na mioyo yetu ikishikana pamoja na roho zetu na ukatuongoza katika ibada hii ya harusi. Baba wa mbingu, tunaomba tukitubu mbele zako ukatusamehe na mapito yetu, ili Baba tuendeapo na ibada hii tukaweze kuwa tumetakasika katika mioyo yetu. Baba, naombea ndoa hii Baba, ukaweze kuibariki Baba, kabariki maharusi, kabariki wazazi wa maharusi na hata sisi ambao tumehudhuria ndoa hii Baba, nasi ukatubariki. Baba, tunaomba pia ukatujalie mema na ukaweze kusimama nasi hata mwisho wa ibada hii. Baba, tunakushukuru. Namwombea kasisi atakayeweza kuunganisha maharusi hawa wawili, nayo ukambariki na ubariki. Jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Asante, tukaweze kukaa. Tupata wimbo mmoja, tutapata wimbo moja baada ya yale mambo nitasema. Upande huu kuna washrooms za wanaume, ukisikia kujisaidia unaenda na upande huu nyuma ya jengo hili kuna upande wa wanaume, na ukisikia kujisaidia upande huu kuna washrooms za wakina mama na wasichana wao, utajisaidia upande huo. Kitu cha pili, tuko na ushers wale wako hapa, usitatizike. Kuna AIC Ferry Pastor na tuna Pastor Lady Tabali wetu Reverend Alusa hajafika, na nina imani akifika tutakuwa naye. Kwa hivyo ukitatizika, ona hao utakuwa umepata cha kutumikiwa. Sande, nafasi hii tutaenda kusikia wimbo moja ama kupata wimbo moja, na hataki tuharibu wakati kwa sababu kasisi anataka achukue nafasi yake. Tony Mulinge, chukua nafasi utupatie wimbo moja.
Asante, hakika amekuwa rafiki. Hujua. That is the key. Nataka tuende tukaanze tukiwa pamoja. Yesu kwetu ni rafiki, zote hujua. Tukiomba kwa Baba
Naye Yesu mtakatifu, tufuate njia ya kweli na uzima, tupate hakika ya kuishi naye milele. Tuishi kwa kufuata Mungu alichoagiza, tufanane naye Yesu mtakatifu, tufuate njia ya kweli na uzima, tupate hakika ya kuishi naye milele.
Mtakuja na hicho kibao ni kwa ajili ya hiyo kwaya. Asante sana. Nguluku wako wapi? Nguluku wako wapi? I want to be strict in time, on time. Please, Nguluku, Nguluku, wachukue nafasi mara moja. Nasema tunataka saa 7:30. Tuwe tunapatia nafasi yake.
Asante.
Asante sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina ni Pastor Joseph Muli, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen. Asante.
Bwana asifiwe.
Amina.
Abednego Waema, ndugu yake Meshack, AIC Peoni.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Josephine Sami, nimetoka kanisa ya Ribimbi Bengo. Mary ni mtoto wa ndugu yangu.
Asante. God bless you. Na msiende huko, viti vyenu viko hapa mbele.
Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ni Priscilla Wambua, RGC huko Makueni. Bwana Yesu awabariki.
Asante. God bless you so much. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Nicodemus Wambua Ndiso, na hudumu huko Makueni na ministry ya RGC.
Asante sana.
Meshack ndugu yangu.
God bless you. God bless you.
Bwana asifiwe.
Asante. Amen.
Harusi tunayo hatuna?
Tunayo.
Mimi naitwa Mchungaji Faith, nimeokoka, nashiriki na ninahudumu kanisa la AIC Mikindani. Barikiwe.
Asante sana. God bless you. Ni mwalimu wangu huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu.
Amen.
Namshukuru Bwana kwa hii safari ambayo ilikuwa ya Meshack na Mary na siku ya leo ni ya leo. Kwa majina ni Pastor Tabitha Kigori na hudumu katika kanisa hili. Karibuni sana.
Asante. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Pastor Irene wa Mololo, huyu ndiye Mololo kutoka kule AIC Matuu Kilungu, kutoka mahali Meshack ametoka.
Asante sana. Asante sana Irene.
Asante, kama vile umesikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Jones Mololo, Pastor Meshack ni wa nyumbani, mimi ndiyo pastor wa AIC Matuu, kanisa la nyumbani kabisa, Ushago.
Asante.
So this is the original pastor here.
Asante. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Nami ni mzima, nashukuru kwa ajili ya wokovu. Majina ni Pastor Monica Wambua, ndiye huyu.
Asante.
Ninahudumu nyumbani sehemu za Kitui kwa kanisa la AIC.
Asante.
Barikiweni.
God bless you. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa majina ni Pastor Stephen Mbuvi, pastor ambaye ameokoka. Nafurahi upendo wa Yesu, alinikuta nikiwa mwenye dhambi akaniokoa. Amenipa familia, mke ndio huo na watoto wako. Basi mimi ndiye pastor wa AIC Ferry. AIC Ferry kwa pale, kutoka Ferry ukipita barabara chini, AIC Ferry kwa pale ndipo mahali Mary ambao ni mtoto wangu alikuwa vice chairperson pale, na sasa tunamruhusu aanzishe familia yake. Kwa hivyo mimi nilikuwa pastor wa Mary. God bless you.
Asante. Asante Stephen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nami naitwa Pastor Josephat Mutavi, natoka sehemu za nyumbani ambao Meshack ametoka. Nilimlea akiwa kijana mdogo wa youth, kakua Sunday school na mpaka sasa, kwa vile anafuka upande mwele mwingine, nimekuja kushuhudia maneno hayo. Eko kwako Meshack. Mungu akubariki sana na kuonekanie. Thank you very much.
Asante sana. Thank you.
Jambo kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Hatujambo. Amen.
Mimi naitwa Felix Kalulu, mtumishi wa Mungu katika kanisa letu la AIC Mbaraki. Ukivuka feri upande ule ukielekea town, kanisa liko pale barabarani. Niko hapa kwa sababu ya mambo mawili. Meshack Mbindio ni rafiki yangu, na ya pili, yeye ni kiongozi mwenza katika ofisi yetu ya region ya idara ya elimu ya Kikristo, na kwa hivyo nimekuja kuwakilisha ofisi, na Bwana atubariki tunapoendelea.
Jana tulikuwa na graduation kubwa huko Thika na akaenda kuniwakilisha, nami nikaja kumwakilisha. Asante sana. Mungu awabariki wachungaji. Na kuna wachungaji wawili nitasimamisha kwa ruhusa yenu. Reverend Felix, Reverend ameenda wapi? Kiti chake iko kusema, atasema na yule ambaye anapaswa aseme. Kwa hivyo waketini. Asante sana. Mungu niruhusu kwa kufikia hapo, kwa ruhusa ya Bishop. Bishop ndiye ataleta kasisi. Niruhusini tupate somo ambalo litatuongoza tukiongozwa na Reverend Paulo Muia. Karibu utupatie somo la kutuongoza.
Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Mwanzo mlango wa 18. Mwanzo mlango wa 18 kuanzia mstari wa 17 hadi nikome ule wa 19. Mwanzo 18 kuanzia mstari wa 17 hadi ule wa 19. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitasoma. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu na hodari, katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimejua ya kwamba watawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, waifanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akawaitimizia Ibrahimu ahadi zake. Bwana alibariki neno lake.
Amen. Reverend, kwa ruhusa ya Bishop nitamuomba kwa heshima kubwa na taadhima ili akaweze kusalimia kanisa na kisha kutuletea kasisi achukulie kutoka hapo. Karibu Bishop.
Kanisa na wasalimia kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, uhuru wa Yesu. Majina yangu ni Bishop Peter Kigori, nawakilisha Coast Area na ninahudumu na hao wachungaji. Kwa hivyo ni mzidi kutuombea kwa kazi ya Mungu ambayo iko mbele yetu. Na leo hii tuko kwa harusi ya mchungaji ambaye ninafanya naye kazi hapa, na ile nyingine ni kwamba ninasema tulikuwa tukiombea hii harusi sana na Mungu ameifanikisha siku ya leo. Kwa hivyo tuzidi kuwaombea hata baada ya kufunga pingu za maisha. Basi wakati huu namkaribisha kasisi Reverend Kasiwa ili aweze kuunganisha hawa wawili ambao wamependana na amekuja mbele zetu. Asante, karibu sana.
Basi askofu wetu wa Coast Area, makasisi mlio hapa, wachungaji, wanafamilia wa maharusi, marafiki, mabibi na mabwana, hamjambo? Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Amen. Harusi tunayo hatuna? We have, we have not. Amen. Tunashukuru kwa nafasi hii ambayo Bwana ametupa, ni jambo zuri. Kama vile askofu alivyosema, jina langu ninaitwa Kasiwa. Kasiwa is the surname, but jina la kwanza ni Daniel Charo Kasiwa. Mimi ni kasisi wa Africa Inland Church na kwa hivi sasa ninahudumu katika kanisa la AIC Mikindani. Mikindani ni kama kilomita 8 hivi ukitoka mji wa Mombasa ukiwa unaelekea Miritini na Jomvu na Mazeras. Upande wa kulia kuna estate pale inaitwa Mikindani. Hapo ndipo tumehudumu kwa miaka 15 sasa pamoja na mke wangu. Nitamsimamisha akaweze kuwapungia mkono mahali popote alipo. Asante. Amen. Huyo ndiye Faith. Na kwa pamoja Mungu ametubariki na watoto watatu. Tuna kijana Amani, tuna msichana anaitwa Asanta na kuna kijana anaitwa Adili. Hiyo ndiyo dunia yetu kwa sasa, tunaijaza nchi. Tunahudumu katika shule yetu ya PICC, Pwani International Christian College. Zamani ilikuwa inaitwa Pwani Bible Institute. Tukiwa pale tuwasimamizi wa shule ile kuanzia mwaka huu mwezi wa 4, 5 pale, na tunamshukuru Mungu kwa neema zote. Kufikia sasa tuna wanafunzi 50.
Ambao wanasoma programs mbili tofauti, kuna certificate na diploma. Kuna wale ambao wanakuja asubuhi wakitoka jioni saa 10 hivi, na kuna wale ambao pia wanakuja saa 11 wakitoka saa 2:30 usiku. Na tunamshukuru Mungu kwamba ametupa huduma ile pamoja na walimu wenzetu Reverend Kalulu, Pastor Faith na wengineo katika mji huu wa Mombasa, tunashukuru. Basi ningeomba niteremke pale sababu huduma hiyo yote nitaifanyia pale. So if this podium can be set there, I'll come down the stage and kuwaleta kwetu maharusi na kuwafunganisha ili tukazidi na kufurahi. Amen. Nimeshakwisha kujitambulisha kwetu na nashukuru kusimama hapa. Nakumbuka wakati ule nikiwa kijana nilifika hapa, na ni miaka mingi, I think 2012 ama 2011. Ni miaka mingi mingi mingi. Siku hii ya leo kuja hapa, mwanabodaboda alinipoteza akanipeleka Likoni Primary. Namwambia hiyo kanisa iko upande huu mwingine wa barabara, na hatimaye tukafika. So it's an honor baada ya kipindi kile kirefu mimi kurudi hapa na kuhudumu siku hii ya leo katika madhabahu haya. Siku ya harusi ni siku ya furaha. Tumekutanika hapa pamoja katika nyumba ya Mungu na tuko mbele yake kwa sababu ya kuwafunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu. Mungu wetu akiwa ni mwanzilishi na mhasisi wa ndoa na familia, kwa kawaida yake huifurahia ndoa. Ni yeye aliyeifanya ndoa na kuibariki kama msingi wa mahusiano ya wanadamu wote na jamii. Familia hivyo basi ni kitu muhimu sana. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa hapa ulimwenguni alialikwa kuhudhuria harusi ya Kana, ambako alifanya muujiza wake wa kwanza wa kubadilisha maji kuwa nini? Alibadilisha maji kuwa divai katika harusi ya Kana ya Galilaya. Yesu Kristo mwenyewe aliibariki sherehe ya kufunga ndoa wakati ule kwa uwepo wake yeye mwenyewe na kwa muujiza wake wa kwanza katika siku ile. Wapendwa, tumekuja hapa siku hii ya leo kushuhudia harusi na kuibariki sherehe ya kufunga ndoa ya wawili hawa, ndoa ya ndugu Meshack ambaye ni mchungaji na dada Mary, pia na kusherehekea harusi. Lakini baada ya dakika chache hawa wawili Meshack pamoja na Mary watasherehekea ndoa yao. Bwana Yesu asifiwe. So kuna tofauti ya sherehe ya harusi na kuna tofauti ya ndoa. Amen. Bwana akaweze kuwajazeni heri na mibaraka yake siku hii ya leo na zote zile ambazo zitakuja mbele yenu. Akawape amani, akawape furaha, akawape umoja katika ndoa yenu. Basi ndoa ni hatua na ni safari. Kuna familia ambazo huhusika kabla hata ya kanisa na marafiki na majirani. Na wawili hawa ambao wamekuja mbele zetu siku hii ya leo wana support ya familia zao. Basi ningeweza kuomba wazazi wakaweze kuinuka na kumleta Mary na hata pia Meshack hapa mbele, simama nyuma ya maharusi. Asante. Mshikeni Meshack mumlete hapa. Asante. Nyinyi mtamleta Mary pale. Thank you. Tasimama tu hivi. Thank you. Asante. Njoo. Haya, msimamizi utasimama nyuma yake. Thank you. Mchukue hatua moja na upande ule pia hatua moja, mkaweze kuwakabidhi hawa maharusi mmoja kwa mwingine, halafu mtarudi pale mliposimama awali. Unaweza kufanya vile? Haya, Peaneni mmoja kwa mwingine. Asante. Haya, Meshack pokea. Asante. Pokea bibi harusi huyo umepewa na wazazi. Thank you. Haya. Thank you. Thank you. Mtashikamana mikono yenu miwili. Wazazi wakaweza kusalimia umati. Tutaanza na mzazi wa bwana harusi na mama, hatimaye baba wa bibi harusi na mama yake wakatusalimie, alafu baada ya pale wataenda kukaa na tutaendelea na hawa wawili. Karibu.
Katika jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Siku ya leo mimi nina furaha kwa sababu ya harusi ya hawa watoto wangu, na nitaenda kuwaombea ili wawe na maisha mazuri na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa mahali Meshack na Mary wamefika. Ni kwa mkono wa Mungu, na Mungu awabariki na Mungu awaongezee na neema yake iwatoshe. Asante.
Asante.
Bwana, kuna furaha kwa sababu ya harusi hii. Nimeomba Mungu awalinde wote wawili na wapatie nguvu na uwezo.
Amen.
Nimeshukuru sana, asante.
Asante. Asante.
Salimu katika jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Mimi ndio mama msichana, kwa majina naitwa Jane Ndunge. Bwanangu ndio Ndunge na Mtoto Naomi.
Asante.
Huyu ni msichana wangu wa mwisho.
Msichana wa mwisho. Amen.
Kwa sababu yeye ameamua kuolewa, mimi ni radhi aolewe au nakuwa na nawaombea Mungu awaweke mahali pazuri, wazae watoto au wanamtumikia Mungu.
Kweli, asante mama kwa kumruhusu. Amen. Asante. Mmesikia maneno ya wazazi, ni maneno mazuri yanapendeza. Basi nitaomba wazazi, baba na baba, mkaweze kusalimiana pale mbele yao, mama na mama pale mbele yao, na hatimaye mtaenda na kukaa. Hiyo ni ishara kwamba yale ya kifamilia yamefanyika, yamekamilika, wameweza kuwa na mkataba na makubaliano. Ni jambo zuri. Asante, asante. Haya, twendeni tukae. Asanteni kwa kazi njema ya kuwalea hawa vijana kufikia hatua hiyo. Ni heshima kubwa, ni heshima kubwa. Wazazi, twende tukae, tuwe na maharusi na wasimamizi wao. Amen. Inapendeza, haipendezi? Amen. Ndiye Mary. Funue tu polepole kitambaa, hakikisha kwamba ni yeye. Haya, shangwe na vigelegele tuwashangilie. Asante. Thank you. Thank you. Harusi kweli ni siku ya furaha, inapendeza. So ni yeye Mary. Mwanamke uliyepewa ndiye Mary Sofia. Ni yeye. Asante. Thank you. Basi wawili hawa waliweka gazette notice kwa yoyote. So hii inamaanisha kwamba harusi ya Meshack na harusi ya Mary itaendelea kwa mujibu wa stakabadhi walizopata. Labda tu niulize wao wenyewe sasa, cause notice imepita na tuko na stakabadhi hapa kuonyesha kwamba venue ya harusi ni AIC Likoni. Niwarudie nyinyi maharusi, je, siku hii ya leo Meshack na Mary, ipo sababu ambayo ni sababu kweli Kati yenu ninyi wawili iwezayo kuwazuia kufunganishwa katika ndoa takatifu? Ipo sababu, Meshack?
Hakuna sababu.
Amen. Ipo sababu kutofunganishwa na mwanamume huyu katika ndoa?
Hakuna sababu.
Amen. Hakuna sababu. Tuendelee ama tusiendelee? Amen. Maandiko yanasema katika Mithali 18:22, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Mwanzo 2:24 pia yasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa kitu kimoja. Wawili hawa waliweza kunihakikishia kwamba harusi yao itakuwa ya pete. Nauliza pete zile zikaweze kuja hapa ili tukaweze kuziombea na tukaweze kuzitumia kwa ajili ya kuwafunganisha hawa wawili.
Wapi shangwe na vigelegele?
Nakwambia nimetengenezwa na Baba, ni kweli mimi nimebadilishwa na Baba, amenipenda kiasi kile sikujua.
Yes.
Usinione hivi nilivyo, amenipenda Baba, amenitengeneza huyu Baba,
Wapi vigelegele, situmshangilie jamani.
amenibadilisha huyu Baba,
Hey, hey.
amenibadilisha huyu Baba. Haleluya. Amenitengeneza huyu Baba, huyu Baba amenitengeneza huyu Baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu Baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu Baba, kaondoa aibu, amenitengeneza huyu Baba, kaondoa fedheha, amenitengeneza huyu Baba.
Amen. Amen. Kwa hakika kasichana haka kamecheza vizuri kwa ujasiri. Tupigie makofi. Amen. Najua katika kilindi cha moyo wake siku moja angetamani kuwa na zoezi kama hili. Ni kweli ama si kweli? Lakini usome kwanza, sawa? Soma ufanye bidii upite kabisa. Unaitwa nani? Sawa sawa, wacha tumuombee Grace. Baba Mtakatifu, tunalibariki jina lako, tunakushukuru kwa ajili ya msichana huyu ambaye amekuja katika madhabahu haya kuleta pete ambazo Bwana zitaweza kutumiwa na watumishi wako. Tunamwombea Grace, Bwana ukaweza kumnadhifisha, kumbariki katika maisha yake ya utoto na ujana, akaweze kulindwa nawe Baba, ukamwepushie mabaya yote ya humu ulimwenguni, ili kile ambacho Mungu umekusudia na maisha yake Baba, hilo lengo likaweze kusimama na likaweze kutekelezeka, ya kwamba Bwana utamchunga na kumhifadhi na kumbariki maisha yake yote. Wazazi wake pia Bwana tunaweka kwako, ukazidi tu pia na kuonekania na kuwapa rasilimali ya kumbariki msichana huyu, ili Bwana akawe kile ambacho Mungu umekusudia. Tunamweka kwako Bwana, ukamlinda na kumtunza na kumbariki. Kwa Yesu aliye Bwana tumeomba kwa imani. Amen. Haya, asante Grace. May the Lord bless you. Sasa mimi sioni pete ziko wapi? Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, pendezwa na kutakasa pete hizi zikawafae Meshack na Mary wanapozitumia sasa, zikawakumbusha kudumu katika upendo, wakawe na uaminifu na umoja katika ndoa yao. E Baba wa mbinguni, takasa pete hizi na neno lolote ovu, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na zibariki na kuziweka wakfu kwako. Amen. Amen.
Haya. Hapa kuna mtihani. Bila shaka mtapita. Kila mtu mmoja achukue ile yake. Haya, Mary amepita mtihani na Meshack pia amepita mtihani.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Amen. Thank you. Tutapata microphone. Tutaenda kwa kiapo ama vows. Okay, tutaanza na Meshack. Sawa, pastor msaidie na hiyo microphone. Thank you. So Meshack, utashika mkono wake wa kushoto kwa mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kulia umeshika nini? Ring. Okay. Haya. Ule mkono uweke juu kidogo baadaye. Okay, sawa sawa. Thank you.
Mimi Meshack Mbindio Kitundu
Na kupokea wewe Mary Syokwia Ndolo
na kupokea wewe Mary Syokwia Ndolo
kuwa mke wangu
kuwa mke wangu
kulingana na Biblia Takatifu
kulingana na Biblia Takatifu
na sheria za nchi yetu.
na sheria za nchi yetu.
Nitakupenda na kukutunza.
Nitakupenda na kukutunza.
Nitakuwa mwaminifu kwako
Nitakuwa mwaminifu kwako kwa hali na mali,
kwa hali na mali, na kuambatana nawe
na kuambatana nawe
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Na kwa sababu hiyo
Na kwa sababu hiyo
nakupa pete hii.
nakupa pete hii. Sababu hiyo nakupa pete hii
Nakupa pete hii kuwa ishara ya upendo wangu kwako,
kuwa ishara ya upendo wangu kwako,
na itanikumbusha kiapo changu
na itanikumbusha kiapo changu
mbele ya Mungu wetu
mbele ya Mungu wetu na watu hao.
na watu hawa. Nimekuoa leo
Nimekuoa leo kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mimi Mary Syokwia Ndolo
Mimi Mary Syokwia Ndolo
nakupokea wewe Meshack Mbindio
na kupokea wewe Meshack Mbindio
kuwa mume wangu
kuwa mume wangu
kulingana na Biblia Takatifu
kulingana na Biblia Takatifu
na sheria za nchi yetu.
na sheria za nchi yetu.
Nitakupenda na kukutunza.
Nitakupenda na kukutunza.
Nitakuwa mwaminifu kwako
Nitakuwa mwaminifu kwako
kwa hali na mali.
kwa hali na mali.
Nitaambatana nawe
Nitaambatana nawe
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Na kwa sababu hiyo
Na kwa sababu hiyo
nakupa pete hii
nakupa pete hii
kama ishara ya upendo wangu kwako.
kama ishara ya upendo wangu kwako.
Itanikumbusha kiapo changu kwako
Itanikumbusha kiapo changu kwako
mbele ya Mungu wetu
mbele ya Mungu wetu na watu hawa, na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na watu hawa. La Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Watumishi wako
Asante. Asante. We have or we have not. Maandiko matakatifu yasema katika Marko 10:8-9, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kifungu cha 11 kinasema hivi: Yesu akamwambia, Mtu mume atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Meshack pamoja na Mary, Mungu anatarajia kuona uaminifu katika ndoa yenu hii mpaka siku ile mmoja wenu atakapotwaliwa mikononi mwa Kristo Yesu. Ndoa ni kifungo cha maisha, ni agano pia la maisha. Akaweze kumbarikia vipindi vyote, nyakati zote, kwa hali na mali, mkaweze kutunzana, mkaweze pia kuleleana mmoja kwa mwingine, mkafundishane. Hii ni shule ambayo nyinyi ndio wanafunzi, nyinyi ndio walimu, nyinyi ndio wasimamizi kama maprincipal. So tunawatakia kila la heri na baraka. Pastor Faith, tafadhali njoo. Tunaomba ukawajalie watumishi wako hawa Meshack na Mary baraka zako, ukawape uzima na furaha, ukawape utajiri kweli na amani maishani mwao. Hofu yako mioyoni mwao ikawe nanga wakati wa vishawishi na majaribu. Bwana mtukufu, ukawape ushindi na heri kwa kila jambo maishani mwao, wakaishi kwa sifa na utukufu wa jina lako. Bwana wetu wa mbinguni, pendezwa na kuwabariki na ukawatende mema katika maisha haya. Na waunganisha sasa mimi mtumishi wako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa lote tuseme amen. Na tatu kifungu cha 4 yatuagiza hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. So mkaitunze ndoa yenu, malazi yakawe safi, si yale matandiko, blanketi na mattress. Ni lile tendo la kujamiana mume na mke likawe safi, kusiingie uchafuko, kusiingie dosari, malazi yawe safi kwa maharusi na kwa wale wote ambao wana ndoa na familia, malazi yafanyeje? Yawe safi. Okay, tunashukuru. Naona certificate questions zimefika, but tutazitumia tu baadaye kidogo. Tungetaka tukaweze kusign marriage certificate na hatimaye tutaweza kuwaombea.